Alright, kwenye one on one interview nipo na Chemical, msanii wa kike wa Bongo Flava Hip Hop, and the last time tumepiga story mimi na yeye ilikuwa kipindi kile alivyoachia ngoma yake ya Ntajioa, lakini leo kwenye Clouds she has something else and a new project inajulikana kama Kagoma. Karibu sana Chemical kwenye Clouds.
Asante Shade, and kama ulivyosema na ngoma yangu mpya inaitwa Kagoma. Kitu ambacho kilifanya niwe kimya kidogo kati ya Nitagoma na Nitajioa ni kwa sababu ya shule. Niko shule na watu kama wanajua shule inavyokuwa inakuwa inabana, niko nachukulia masters, kwa hiyo niko semester ya pili na nini na vitu kama hivyo.
Masters ya nini?
Masters ya Heritage Management. Yeah. Kwa yeah, ndo kuna kipindi ujue kwenye shule inabidi vitu vingine uviache, hata mapenzi nao unapunguza. Kwa hiyo yeah, kwa nilipunguza vitu vingi sana, nikaona okay, ngoja nipumzike kwanza. Sasa hivi niko likizo ndefu, tutaendelea na mambo mengine ya muziki.
Alright, tuongelee video ya Kagoma.
Kagoma video ameshoot director Chris, na audio amefanya nani Liu, amefanya Makodi. Video sasa hivi ishatoka, imetoka kwenye Ijumaa. The thing about Kagoma, ili kuifanya iwe kubwa, kwa sababu ndo ngoma yangu ya kwanza kufanya ambayo it's a club banger. Sijai kufanya ngoma aina hiyo, ndo ngoma yangu ya kwanza hivyo. Kwa hiyo ili kufanya iendelee kwenda, lakini pia kutokana na request tulizopata za watu kwamba okay, umefanya ngoma ya kucheza, kuna madancers wengi wame request kwamba wafanye Kagoma challenge, na sisi tukaona ngoja tuichukue. Kwa Kagoma challenge, it's a challenge, inakuchallenge wewe ambao unajua kucheza, ni dancer either peke yako ama ukiwa na kikundi. Kwa hiyo unachofanya ni kutuma clip yako isiyozidi dakika 1, unaiposti, una hashtag Kagoma challenge, lakini pia una mention chemical_tz. Alafu kuna namba ziko Instagram pia utaziweka pale kwenye channel yangu zipo. Kikubwa Kagoma challenge, namtafuta mshindi wa 100,000. 100,000 sio ndogo kwa usawa huu ndugu zangu, ni hela kubwa. Kwa hiyo mshindi atapata 100,000 kama kipozea, kama kifuta jasho, lakini kikubwa kingine zaidi ni kwamba utapata nafasi ya kushiriki kwenye video yangu inayofuata ya. Kwa hiyo watu washaanza kutuma clip, endeleeni kutuma clip ya.
And when is the next video?
Soon. Kwa hiyo ndo maana naambia kikubwa ni kwamba nataka watu watakaopatikana kwenye Kagoma challenge waje kwenye next video.
Sasa hivi wanamuziki wa kike wanafanya vizuri. Katika wanamuziki wa kike wa Bongo Flava hip hop, we have Rosa Ree, we have Tami, we have Chemical, lakini kwa vile wewe umeput hold kwenye mziki wako kwa ajili ya shule, tunamwona kama Rosa Ree anafanya vizuri. Sisemi kama wewe unafanya vizuri, wewe unafanya vizuri kabisa, lakini for the time being unakuta Rosa Ree, kwa vile wewe umekaa kimya, Rosa Ree yuko juu. So huoni kwamba unapokaa kimya unawapa nafasi watu wengine kuchukua nafasi yako wewe mwenyewe, na mwisho wa siku pengine unaweza kaja kasahaulika?
Mimi bwana, mimi nachoamini muziki wangu uko pale pale. Mimi hata nikikaa hata mwaka sijatoa ngoma, nitatoa. Tayari kuna fan base ambayo nishai create, but yani tayari ipo. Na kikubwa zaidi mimi nafanya muziki tofauti sana na watu wengine wote unaowasema. Kwa hiyo ndo maana hata nikikaaga kimya na kuga sina wasiwasi. Najua nitatoa muziki wangu na mashabiki wangu wataipata. Kwa hiyo, Nita catch up.
Kukecha.
Kwa hiyo sinaga zile sijui nani ananipita na nani ananipita. Lakini najua ningekuwa nafanya okay, like miguu yote miwili ningeingia kwenye muziki, najua ningekuwa nafanya vitu vingi. Lakini sasa inabidi ufanye na vitu vingine. Shule pia inanisaidia kuwa karibu na mashabiki wangu kwa sababu nakuwa nafanya nao, unajua ile directly kazi, tunaenda vijijini, tuna meet, tunafanya nini. Kwa hiyo nao inanisaidia pia ku reach out na mashabiki wangu. Yeah.
Okay. Unadhani muziki wa Bongo Flava kwa wasanii wa kike hip hop inawalipa?
Mimi nanilipa.
Okay. Of course inalipa, but kulipa.
Mimi kwangu mimi nitasema inanilipa kwa sababu nikwambia mimi I started from nothing kabisa, yani kabisa, sio unaelewa, nikwambia started from nothing. Lakini Bongo Flava imenisaidia, I mean hip hop imenisaidia, nimesoma, nimefanyia, at least hivi mtu anajua this is Chemical. Kwa hiyo kusema kweli sijui watu wanataka kiasi gani cha pesa, lakini kwa mtu ambaye ameanza from nothing, ana kitu kabisa, nikisema nilipi nitakuwa nadanganya.
Okay.
Nitakuwa sina shukurani yani manake ya.
Na mpaka sasa hivi kitu gani umeachieve? Achievements, goals.
So na Shade unaongea na mimi hapo, unanijua sasa hivi at least nikikutext unanijibu.
Wacha we.
Unajua kwangu mimi it's mtu kukujua kwamba this is Chemical kwangu mimi ni kitu kikubwa, lakini pia nimepata nafasi kama ndio hivyo. Kuna projects nyingi nimezifanya kupitia Chemical, kuna projects, kuna watu wa chuoni pale walinitafuta urithi wetu, tukafanikiwa kwenda mpaka UNESCO. Kuna safari nimeenda mambo ya Scotland, nimeenda Scotland kama mwezi mmoja uliopita na vitu kama hivyo. Zote hizo ni kwa sababu I'm Chemical. Kwa hiyo yeah. Mimi Chemical, yeah.
Nakuita Kamikali. Alright, Chemical, wewe ni msanii wa kike.
Na pia ni mwanamke, ni msichana, hujakuwa mwanamke bado 100%, nikimaanisha mwanamke ni yule mpaka ameshaolewa, amezaa, mwanamke, lakini ni mtoto wa kike, wanafanya mziki wa Bongo Flava, hip hop. Hujai kufikiria kubadilisha muonekano wako? Unaona kina Nicki Minaj wanakuwa very sexy but they do the hip hop thing and wanakuwa wagumu hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona utabaki na huo huo muonekano wako ambao upo nao, t-shirt na suruali na sneakers All Star and utakuwa umenielewa.
Ujue hamna kitu kigumu kwenye mziki cha msanii kuachieve kama ile inaitwa identity. Unajua ile ukipita sehemu mtu akasema this. Mimi hata nikipita sehemu nimevaa hood, mtu bado atasema Chemical mambo, you understand? Ni kwa sababu ya muonekano naamua kufanya. Of course mwanzoni nilivyokuwa natoka nipata watu wengi wakanishauri, okay Chemical, kwani usiwe kama hivi? Lakini wamesahau kulikuwa kuna watu wanafanya hip hop akina Missy Elliott na walikuwa wagumu, mimi siingii ndani, umeona? Kwa hiyo mwenyewe I'm trying to build Chemical, I'm trying to build my legacy na nini. Kwa hiyo na kila mwanamke sasa hivi anakuja anafanya rap, wewe angalie kuna wasichana wengi wameanza wameingia kigumu, wengi wameshauriwa waka change kweli. Kwa hiyo mimi I mean wao wanawake ya.
Wale wanawake.
Kwa hiyo mimi nahisi ndo mimi ambaye naendelea kushikilia kwenye msimamo wangu, na kuna kipindi nijaribu mimi sibadiliki, this is Chemical.
Si ubadiliki mpaka
Kuna kipindi nilijaribu kubadilika kwenye Msami, watu wakasema okay that's nice, lakini kuna watu ambao this is not Chemical.
wewe mwenyewe uliona this is not chemical.
Lakini pia nishakutana na Mariam Ruge, kuna kipindi nilikutana naye, rest in peace, akaniambia Chemical, unajua unachofeli wapi? Aliniambia hivyo hivyo, Chemical unachofeli wewe ni kwa sababu, yani sio kwamba unachofeli, kwa nini unajua mpaka sasa hivi hujajielewa. Aliniambia hivyo kwa sababu mwenyewe nilikuwa nashauriwa, kuna muda navaa kidada kwenye Msami, naona nimekuwa mdada, si nimekuwaje. Akaniambia Chemical, sasa hivi inabidi uchague, either unataka kuwa koka, unataka kuwa mirinda, ama unataka kuwa, unajua zile, hebu chagua. Kama unataka kuwa mgumu, kuwa mgumu. Kama unataka kuwa mlaini, kuwa mlaini. Lakini fanya kitu ambacho kinatoka moyoni. Usichange change leo mtu kakwambia bwana vaa sketi, ukavaa sketi. Kwa hiyo build your brand.